Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha almushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Wa idh ta'adhana rabbuka layab'athanna alayhim ila yawmil qiyamah man yasu'uhum su'al 'adhab. Inna rabbaka lasari'ul 'iqabi wa innahu laghafurur rahim. Wa qatta'nahum fil ardi umama minhum as-salihuna wa minhum duna dhalik wa balawnahum bil hasanati was sayyiati la'allahum yarji'un. Fakhalafa min ba'dihim khalfun warithu al-kitaba ya'khudhuna 'arada hadha al-adna wa yaquluna sayughfaru lana wa in ya'tihim 'aradun mithluhu ya'khudhuhu. Alam yu'khadh 'alayhim mithaqul kitabi an la yaqulu 'ala Allahi illa al-haqqa wa darasu ma fihi wad-darul akhiratu khairun lilladhina yattaquna afala ta'qilun. Walladhina yumassikuna bilkitabi wa aqamu ssalata inna la nudhi'u ajra almuslihin. Tuko kwenye sura ya 7 na tulifikia kwa mara ya mwisho kwenye aya ya 166. Kwa hiyo leo tunaondokea kwenye aya 167 biidhnillahi taala. Aya ya 167 inasema, wa idh ta'adhana rabbuka, alipojulisha Mola wako au alipotangaza Mola wako kuhusiana na wana wa Israeli, la yab'athanna alayhim ila yaumi alqiyamati man yasu'uhum su'al adhab, Allah atawatolea wana wa Israeli watu watakaoadhibu mpaka siku ya Kiyama. Mwenye simu hii inaita. Atawatolea Allah wana wa Israeli watu watakaoadhibu mpaka siku ya Kiyama. Inna rabbaka lasari'ul iqabi wa innahu laghafurur rahim, hakika Mola wako ni mwepesi wa kuadhibu, lakini pia ni mwepesi wa kusamehe na mwenye rehema. Mwepesi wa kuadhibu kwa anayetaka kuadhibiwa, anatengeneza mtu mazingira ya makusudi ya kuadhibiwe. Sasa Allah ni mwepesi wa kuadhibu, lakini pia ni mwenye kusamehe na kurehemu kwa yule anayetaka kusamehewa na kurehemewa. Matokeo ya jambo lolote la mtu huwa ni kama anavyopanga mwenyewe. Ukitaka uwe wa kheri, Allah hakuwekei vikwazo wala pingamizi, utakuwa wa kheri tu. Lakini ukitengeneza mazingira ya kwamba uwe wa shari, Allah hakulazimishi lazima uende kwenye kheri, anakuachia kwenye shari na utaikuta. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Wa idh ta'adhana rabbuka la yab'athanna alayhim ila yaumil qiyamati man yasumuhum su'al adhab. Maana yake Wadhkur ya Muhammad, kumbusha katika kitabu chako hiki ewe Muhammad, watambulishe watu wa umati wako. Hina a'lama rabbuka, pale alipowatambulisha Mola wako kwa kupitia aya za kitabu chake, la yusallitanna ala alyahudi ila yaumi qiyami saa, Allah atawasalitishia Mayahudi mpaka kitakuja kiyama. Man yudhiquhum aswa aladhabi, watu wenzao watakaowaonjesha adhabu mbaya. Yani wana tabia ya ukorofi. Sasa Allah atawatolea katika dunia hii viumbe wake wenye ukorofi waliowazidi wao. Watapambana na wakorofi wenzao bisababi isyanihim, kwa sababu ya kuasi kwao. Wanapelekewa mitume, wanawakataa. Mitume yao hupewa vitabu vyenye mwongozo, wanavipinga. Wakielekezwa kwenye kheri hawaelekei, shari ndo chaguo lao. Sasa Allah na yeye atawatia adabu kwa upande huo huo. We ukiwa mbabe, ni jambo dogo sana la Allah kukuonyesha mbabe kuliko wewe. Ukivaa nguo la ukorofi, kibri, Allah atakuonyesha hapa hapa duniani aliyekuzidi kwa kibri. Kwa hiyo, kwa sababu ya ukorofi wao watu hawa, kwa sababu ya kuasi kwao sana maagizo ya Allah, Allah kawaandikia mpaka kitakuja kiyama katika dunia hii, na wao hawatokuwa safe. Atawatolea watu watakaowafanyishia na wao wawaonjeshe adhabu mbaya, kama tulivyopata picha huku nyuma kwenye sura yetu hii ya wana wa Israeli walipokuwa Misri. Waliingia Misri kwa kheri wakati wa Yusuf alayhi salam, na Yusuf alisimamia majukumu yake kwenye nchi ya Misri kwa haki na uadilifu mpaka watu wakampenda na wakawapenda na watu wake pia. Yaani watu wa Misri walimpenda Yusuf, wakawapenda na familia ya Yusuf. Lakini kama dasturi, akiondoka mtu mwema mwadilifu, wale wabaya huwa wanakuja kuharibu kazi yake. Alipoondoka Yusuf, ndugu zake wana wa Israeli, kule kuaminiwa kwao na kupendwa kwao wakakutumia vibaya, wakafanya dhulma sana kwa wana wa Israeli, mpaka ndo zikazaliwa zile tawala za mafarain, wakawa wanawaonjesha adhabu mbaya. Kwa hiyo lile Allah anasema atawafanyia mpaka kitakuja kiyama. Watafanya dhulma, lakini na wao watapata watakaowafanyia dhulma vile vile. Bisababi isyanihim, kwa sababu ya uasi wao, wa mukhalafatihim amra Allahi, na kule kupingana kwao na amri za Allah subhanahu wa ta'ala, wa ihtiyalihim ala almaharim. Na sababu ya tatu ni kule kufanya hila kwenye yale mambo yaliyoharamishwa, wao wanayahalalisha. Kama unavyoona kwa sasa ulimwengu wetu wa leo, watu wala hawaoni aibu kupigia debe, kusimamia, kuonya mataifa, mkitaka msamehewe deni, mkitaka mpate msaada, wekeni katika nchi yenu sheria za mapenzi ya jinsia moja. Yaani ni jambo linalosimamiwa na watu baya, ovu, lishasimliwa athari yake, wameangamizwa watu wengi kabla yake, lakini waliopo sasa wanaendelea kwa fujo kuyasimamia yale maovu. Sasa nyuma ya haya ndo wako hawa jamaa. Sasa Allah anasema na yeye si maskini kihivyo, anaweza kutoa katika waja wake hapa hapa duniani watakaowaadhibu hawa, wakawaonjesha adhabu mbaya. Kwa hiyo kama walidhalilishwa Misri, wakachinjiwa watoto, wakafanyiwa vipi, alafu wameokolewa, wanafanya yale yale. Si jambo kubwa wala gumu kwa Allah kuwaletea viumbe wake hapa hapa duniani watakaowafanyia watakaowapa adhabu mbaya na wao. Hayo yote yanakuja kwa sababu hizi, bisababi tughyanihim, kwa sababu wanachupa mipaka, wa isyanihim, na wanaasi maagizo ya Allah wanayopewa, wa mukhalafatihim amra Allah, na mara nyingi maagizo ya Allah wanayoagizwa wanayakataa, wanafanya kinyume chake. Wahtiyalihim ala almaharim, na wanafanya hila ya kuyaendea yale yaliyoharamishwa wao wakayahalalisha. Waqad sallata Allahu alaihim Bukhta Nassar faqatalahum wasabahum. Huko nyuma Allah aliwasalitishia wana wa Israeli Bukhta Nassar, aliwaua kwa wingi na wengi wakaishi kama mateka, wakakaa magerezani, na wanawake wao wakawa wanafanywa masuria, mateka. Wasallata alaihim nasara, na mara nyingine Allah aliwasalitishia manasara wa Kristo, yani Wayahudi wakatawaliwa na Wakristo. Faadhalluhum, wakawadhalilisha. Wadharabu alaihim alkhizya, na wakawadhalilisha kupita kiasi. Wasallata alaihim Muhammadan, na mara hizi za mwisho Allah akawasalitishia Wayahudi Muhammad. Walikuwa wana nguvu hapo Arabuni, kuja kwa Mtume Muhammad naye kapambana nao mpaka akawatoa kwenye Jaziratul Arab. Ndivyo wanavyofanyiwa, na Allah anasema atawafanyia hivi mpaka siku ya Kiyama, mpaka kitakuja Kiyama. Fatahhara al-ardha min rijsihim, kaja Mtume Muhammad kapambana nao. Walikuwepo Madina Wayahudi, walikuwepo Banu Quraidha, Banu Qainuqa, Banu Nadhiri na wengineo. Kafanya nao mikataba mizuri ya kiungwana ya kibinadamu, wakasaini, halafu wakaiendea kinyume, wakataka kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akawatimua. Hivi ndo wanavyoishi katika dunia hii. Kwa hiyo Mtume kaja akapambana nao akawashinda. Fatahara al-ardha min rijsihim, akaitaharisha ardhi ile ya Arabuni kutokana na uchafu wao. Wa ajlahum anil jazirati al-arab, akawatoa katika bara Arabu, wakaambiwa hapa marufuku kuishi, tokeni, wakahama. Wasallata alaihim akhiran, na mara ya mwisho katika historia Allah amewasalitishia Mayahudi Hitler wa Ujerumani, naye kawadhalilisha, akasema nitaendesha operation ya kuhakikisha habaki hata mmoja kiumbe mwenye macho ya buluu hapa juu ya ardhi. Yani Hitler alikuwa ana operation ya kuangamiza wote. Sasa hivi ndio inavyokuwa ikawakuta, wakifanya ukorofi kupita kiasi, Allah hutoa katika ardhi, katika viumbe wake watakaowafanyishia na wao wakawaonjesha adhabu mbaya. Fastabaha himahum wakada an yubidahum, Hitler alihalalisha kuuawa kwao wana wa Israeli, kawatesa sana Ujerumani pale. Wakada an yubidahum, kama angeendelea kuwepo Hitler alikaribia awatokomeze wote, wote wangelikuwa wameshapotea juu ya ardhi. Wayufnihim, alitaka wamalize kabisa, bilqatli watashridi, kwa kuwaua au wakimbie wakakae mbali na mipaka yake asikoweza kuwafuata, fil ardhi, katika ardhi hii. Kwa hiyo vitu kama hivi ndivyo vinavyowasibu Wayahudi. Wakishika nguvu wanafanya dhulma kupita kiasi. Allah akiona imetosha huwatolea na yeye katika viumbe wake wenye nguvu kuliko wao, na wao wakaonja kudhalilishwa. Wala yazalu wa'da Allahi, wala hautoacha huu wadi wa Allah, Bitasliti aladhabi alayhim, kwa kuwasalitishia viumbe watakaowaadhibu. Sariyan ila an yaktulahumul muslimuna fil ma'araki alfasila insha Allah, hawatoacha kufanya dhulma na wao wakapigwa mpaka pale Allah atakaporejesha tena nguvu kwa Waislamu, vikaja vita vya kuutukuza Uislamu ukashika tena pawa kama ilivyotokezea huko nyuma insha Allah. Wa yauma idhin, na hapo Uislamu utakapopata nguvu, yafrahu almu'minuna binasrillahi, waumini watafurahi kwa ushindi watakaopata kwa msaada wa Allah. Kwa hiyo mambo yanaenda, mara wanakuwa juu, mara wanaanguka, mara wanakuwa juu, mara wanaanguka. Kawaandikia hivyo Allah subhanahu wa ta'ala, kama aya inavyosema, mpaka kitakuja kiyama. Inna rabbaka, hakika ya Mola wako, la sari'ul iqabi, ni mwepesi wa kuadhibu. Hakuna mbabe wa kudumu hapa duniani. Wanatokea wababe wakafanya ule ubabe, lakini huwa haudumu. Wa innahu, na hakika yake Allah, la ghafuru rahim, ni mwingi wa kusamehe na mwenye rehema. Inna rabbaka, hakika ya Mola wako, sari'ul iqabi, ni mwepesi wa kuadhibu. Liman asahu, kwa yule mtu anayemwasi Allah, anaweza akaadhibiwa haraka sana hapa duniani. Wa ghafurun rahimun, na Allah pia ni mwenye kusamehe na mwenye rehema. Liman ataahu, kwa mtu atakayesema basi imetosha, ninatubu, najirekebisha, akarudi kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama alikuwa mkorofi, akijirekebisha Allah humsamehe. Allah hana uhasama wa kudumu, akasema kwa ulivyonifanyia sikusamehe, sikusamehe. Ukirudi kwake anakusamehe haraka sana, lakini ukidumu kwenye ukorofi wako atakuadhibu haraka sana. Aya ifuatayo Allah anasema waqata'nahum fil ardi umama, Wayahudi tumewagawa katika hii ardhi, wako umama, makabila mengi, timu nyingi, kama tulivyopita huko nyuma. Waqata'nahum ithnatai asharata naqiba, tumewagawa makabila kwa mujibu wa koo zao 12. Kwa hiyo na hapa Allah anathibitisha hilo, kawagawa wana wa Israeli. Chanzo cha asili yao ni kimoja, maana Israel ni Nabii Yaqub alayhi salam. Nabii Yaqub yeye ndo aliyeitwa Israel. Bani Israel ni watoto waliozalikana na Yaqub. Kwa hiyo watoto waliozalikana na Yaqub wako kwa makabila kwa mujibu wa zile familia zao, wamegawiwa hivyo hapa ardhini. Waqata'nahum fil ardi umama, tumewagawagawa katika hii ardhi, wako kwa mujibu wa kabila zao kwenye descendants ya Yaqub alayhi salam. Farraqnahum fil biladi, tumewagawa Wayahudi katika miji, tawaifa, tukawafanya mataifa matapo, wa firaka, tukawafanya wako makundi mbalimbali. Fa fi kulli baldatin firqatun minhum, kwenye kila mji kuna firqa moja ya wana wa Israeli. Walaisa lahum iqlimun, wana wa Israeli hawana jimbo, sema hawa wanapatikana eneo fulani. Laisa lahum iqlimun yamlikunahu, wana wa Israeli hawamiliki iklim kama jimbo, portion ya ardhi hii, kwamba eneo hili hapa ndo la wana wa Israeli. Hata la takuna lahum shaukatun, hawana eneo ambalo watajikita hapa ndo kwetu, hii ni nchi yetu, mpaka wakawa wamejiimarisha hapo na wakawa na nguvu. Mnawaona sasa hivi mataifa yenye nguvu yamewagawia kile kipande pale kidogo cha ardhi Palestine, na wakakusanywa Wayahudi waliokuwa wanaishi kwenye nchi mbalimbali duniani, Wa Urusi, wa Marekani, wa Brazili, wa wapi, walikuwa wametawanyika tawanyika, wakawaweka pale. Wanaona hapa watoshi, sasa wanaiba na ardhi nyingine za Waarabu kwa nguvu. Nisikia mzozo huo wa Gaza na kwengineko, wanavamia maeneo ya watu wakaimarisha, kwa sababu wao wamekosa mahala ambapo pananasibiwa, hapa ndo kwao, hii ndo nchi yao wana Waisraeli. Kwa sababu ya kule kupigwa pigwa sana na mataifa yenye nguvu, walikuwa wanasambaa wanatawanyika. Kama hii mara ya mwisho walipopigwa sana na Hitler, walitawanyika sana duniani, wakawa wanaishi sehemu tofauti tofauti, wakawa hivyo. Wamajtamau fil ardi almuqaddasa fi hadhihi alayam, hawajakusanyika kwenye ile ardhi tukufu ya Palestina pale siku hizi, illa liyudhabihu biaidi almu'minina insha illa liyudhabahu biaidi almu'minina insha Allah. Wamekusanywa kusanywa pale, na pia hawafanyi kheri, wanafanya ukorofi na vitimbi mpaka watakapokuja kupigwa na mikono ya Waislamu insha Allah, kama waada bidhalika Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, kama ambavyo ameliahidi hilo Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Wanaonekana wana nguvu sasa hivi, lakini kuna siku kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala watapigika kweli kweli. Sasa hivi Waislamu wenyewe wamegawika, hawana umoja, wakaungana dhidi ya dhulma za wale mabwana, lakini ni jambo la muda, litaisha hili la watu kuwa wamesambaratika. Watakuja kuunga nguvu zao Waislamu na watakuja kufanya harakati kubwa ya kuihuisha dini mpaka irejee kwenye utawala kama ilivyokuwa huko asili. Haithu qala, Mtume alisema kutabiri hilo litatokea. Alisema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la taqumu saatu, hakito simama kiyama, hata yuqatila almuslimuna alyahuda, mpaka Waislamu wataungana wapambane na Mayahudi. Kiyama hakitokuja mpaka zoezi hili lifanyike, Waislamu wawe juu, wameshinda. Ila akhiri alhadithi. Hadithi ni ndefu. Akhrajahu Muslim, hiyo hadithi ameitoa Imam Muslim kwenye Sahihi Muslim. Thumma bayyana taala, kisha akabainisha Allah mtukufu, annahum laisu jami'an, hawa Wayahudi wenyewe hawako wamoja, na wao pia wana matabaka yao tofauti zao. Laisu jami'an fujaran, hawako wamoja kama wanavyoonekana sasa hivi, wana nguvu, wanaadhibu, wanadhulumu. Hawako wamoja kwenye ule uovu wao, sio wote waovu. Kama tulipita kwenye suratu Ali Imran, Allah akasema laisu sawaa, kawakandia Mayahudi, alafu akaja akatoa in exceptional case akasema laisu sawaa, sio Mayahudi wote kuwa wakorofi kama hivi mnavyowaona. Aghlabu ukorofi huwa unakaa juu, na ukorofi ukikaa juu, ule wema uliopo chini hufichika. Lakini miongoni mwao wamo wema, min ahli alkitabi ummatun qaimatun yatluna ayati llahi ana al-laili wa hum yasjudun. Katika wana wa Israeli wako wenye akili, wako wema, wacha Mungu, wanasoma aya za Allah usiku na mchana na wanasali, wanajua haki na batili, kweli na uongo, na wameshikamana na haki. Lakini hao hawaonekani, wamezidiwa na hawa waliokuwa wanafanya ukorofi. Watu wema siku zote hapa duniani huonekana dhalili, dhaifu, kwa sababu nguvu za maadui zao huwa ziko juu. Kwa hiyo yule wa kheri hasa huwa haonekani, maana mwenye shari hutaka aizime ile kheri ya mwenye kheri isionekane, isijitokeze. Lakini Allah hapa anasema laisu jamian fujara, sio kwamba Mayahudi wote ni waovu, hapana.
Bal fihimul akhyaru, wamo miongoni mwa Wayahudi ambao ni wema. Wa fihimul ashraru, na miongoni mwao wamo wale wabaya wa shari. Wako wenye kheri na wako wenye shari, lakini wakitamba wakivuma washari, wale wa kheri huwa wamefichwa, hawasikiki, hawatangaziki. Na akijitokeza wa kheri, kitakachotokea ni kuzima kuonekanwa kwa ile kheri yake. Faqala, Allah akasema hivi, minhumu salihun, miongoni mwa hao Wayahudi wako waja wema, wako wazuri tu na wanachukia vinavyotendwa na hawa wabaya. Wa minhum duna dhalik, lakini wamo miongoni mwa hao Wayahudi kinyume na hivyo, wamo wema lakini wengineo kati yao sio wema. Sasa wasiokuwa wema ndo wenye nguvu, wale wema wema wao hauonekani, umefichika. Ai, maana yake minhum, miongoni mwa Wayahudi, man amana, wamo walioamini, imani yao kwa Mola wao ni nzuri tu. Wahum qillatun qalila, lakini wanakuwa ni wachache. Kheri hukubaliwa na wachache, na kwa sababu ya uchache wao wamezidiwa na wengi wa fujo, basi ile kheri walionayo haionekani. Maana wenye nguvu huwa wanaificha hata ile kheri, hata hawataki dunia ijue kwamba miongoni mwao wamo wenye kheri, wana akili timamu, wanafanya mazuri na wanachukia shari zinazofanywa na wenzao, lakini huwa hawaonekani. Hum qillatun qalilatun, wako katika Mayahudi wa kheri, lakini ni wachache mno. Wa minhum, na miongoni mwa Wayahudi, man inhatta an darajati salahi, wako walioipindukia hiyo daraja ya wema, bilkufri walfusuqi, wamepitiliza katika ukafiri na uasi. Wa humul kathratu lghaliba, lakini hawa wakorofi ndo wanakuwa wengi na wako juu, wametawala, wameshinda. Tumewagawa hivyo wana wa Israeli duniani. Wamo miongoni mwao wema, lakini hawana nguvu, wachache, na wamo wengine wakorofi, hao ndo wenye nguvu na ndio wanaoonekana wamejitokeza kwa juu. Wabalaunahum, na huwa tunawapa mitihani. Siri ya mtihani maana yake ufaulu. Unaweza ukapewa mtihani wewe mwenyewe ukafahamu kwamba hapa nimeadhibiwa kwa sababu ya makosa yangu. Kama ni mtu mwenye akili, basi ujue ugomvi huu mimi sishindi, ujirekebishe, urudi chini, ufate utaratibu. Kwa hiyo Allah anasema hajawaacha hivi hivi tu kama anawaogopa. Wabalaunahum, huwa tunawapa mitihani ya kuwatambulisha wafahamu hadhi na daraja yao, warudi kufuata utaratibu. Tunawapa mitihani ibtila bil hasanati wasayiati, mitihani mizuri na mibaya, kama alivyosema kwenye Suratul Furqan, wanabluukum bisharri wal khairi fitna. Hapa duniani nyinyi waja tunakuwa tunakupeni mitihani ya kheri na ya shari. Mitihani ya kheri ni kwamba unapata madaraka, unakuwa na mali, afya nzuri, huumwi hivi, mambo yako yanakuwa mepesi, maisha yanakuwa yamenoga. Ni mitihani kwako, lakini mwenyewe ndo unatakiwa huu unafahamu kwamba huu mtihani na nyuma ya mtihani natakiwa ni faulu. Sasa mitihani ya kheri ni yale mambo mazuri ambayo kila mtu huwa anayakimbilia. Anaweza akakupa Allah, lakini ikawa mtihani kwako. Taka uongozi, madaraka hayo, tenda uadilifu basi, usidhulumu. Hiyo ndo mitihani yako sasa. Nasema hapa uadilifu, na mimi hapa nilipo kama mbingu na ardhi, haiwezekani niwe mwadilifu. Kuna watu si wa kutendewa kheri hapa, hapa dhuluma kwenda mbele tu. Mungu mwenyewe anajua kwamba ninastahiki, ndio maana akanipa hichi alichonipa. Kwa hiyo nina haki ya kufanya ninachotaka madamu uwezekano upo.
Ukawa umepewa mtihani wa kheri, lakini kwako wewe ikawa ni shari kwa sababu umefeli huo mtihani. Na mtihani wa shari ni kwa mambo yasiyopendeza, ufakiri, maradhi, kuteswa, kudhulumiwa, mara umewekwa jela, kesi ya kubambikiziwa. Ni mtihani kwako pia, una maksi ukiupasi, lakini si jambo lenye kupendeza. Wewe unachukia huu mtihani, si jambo zuri, lakini kwako wewe ni mtihani. Huu mbaya unaweza ukakupeleka pazuri ukiufaulu. Kwa hiyo na hawa wana Waisraeli ni watahiniwa tu kama watahiniwa wengine. Wabalaunahum bilhasanati wasayiati, tunawapa mitihani na wao kwenye mambo mazuri na mambo mabaya, ili wajifunze. Kama wanajua matokeo au marejeo, watengeneze kupasi mitihani yao ili warejee vizuri. Laallahum yarjiun. Tukiwapa mitihani viumbe, tunategemea wafaulu hiyo mitihani, warudi kwenye utaratibu, watafute matokeo mazuri. Ikhtabarnahum, huwa tunawapa mitihani wana wa Israeli binniami, kwa neema mbalimbali, waniqami, na adhabu pia mbalimbali. Neema ndo mitihani ya kheri, na nakama ni mitihani ya shari, mibaya mibaya. Yote inatoka Allah huratibu akakufikishia we kiumbe. Washiddati warakhai, mara nyingine tunawatia kwenye shida, mara nyingine tunawapa maisha nafuu, mambo yanakuwa mazuri. Yote ni mitihani. Shida mtihani kwako, na ukipewa raha pia mtihani. Viumbe wakipewa hii mitihani, laallahum yarjiun, huwa inategemewa watafahamu siri ya mtihani ili warudi kwenye utaratibu wapasi hiyo mitihani yao. Laallahum yarjiuna anil kufri wal maasi, tukiwatia kwenye misukosuko baada ya raha waliokuwa nayo, tunategemea labda watafahamu kuwa tulikosea, ndo tumepewa hii adabu, basi tujirekebishe, tumuombe radhi Mola wetu atusamehe, warudi kwenye utaratibu. Ndo lengo la mitihani. Lakini mitihani inakuja kwao, wanaweza wakanyenyekea muda mfupi tu baada ya kuwa wamo ndani ya mtihani. Ukiondoka mtihani, wanarudi kwenye mambo yao kama kawaida. Fakhalafa min ba'dihim khalfun warithul kitaba, wakiondoka wanaoondoka katika waliofaulu baada ya mtihani, khalafa min ba'dihim, nafasi yao inakuja kukaliwa na wengine baada ya kuondoka wao. Fakhalafa min ba'dihim, wanakuja kuchukua nafasi yao wanaoondoka baada ya walioondoka kuondoka. Khalfun, wanakuja watu wengine. Inaweza kuwa kulikuwa kuna kizazi kimoja kizuri, generation ya Wayahudi wazuri, ikasimamia mambo kwa haki na uadilifu. Baada ya kupatwa na mitihani wakajirekebisha, wakubwa wao wakasimamia haki. Lakini huku chini kuna wengine wanasema mbona wanazingua wa bwana. Akiweko juu muadilifu, chini yake kutakuwa kuna watu wanatamani huyo aondoke, huyu kwetu sisi mkosi, afai. Maana wewe kuwa mwema, uwe katika wema kiwango cha mitume waliotumwa na Allah. Ule wema wako kwa watu wengine tatizo, hawatokupenda, unawacheleweshea mambo yao au unawakwaza kwenye walioplani. Hakuna mtu ambaye atapendwa na wote duniani, na kinyume chake pia hakuna mtu ambaye atachukiwa na wote duniani. Kuwa mwema kadiri utakavyokuwa mwema, uwe kama mitume, hukosi adui, kwa sababu wema wako unakuwa ni tatizo kwa watu wengine, watu wa dunia na dunia yao, hawatokupenda. Na kuwa mbaya, muovu, dhalimu kiasi utakavyokuwa, kama Firauni na wengineo, ukosi rafiki, kwa sababu ukiwa hivyo ni mtaji kwa watu wengine. Wanasema huyu ndo kiongozi, tumepata kiongozi mara hii, Mungu amuweke, wananufaika. Sasa hawa huwa wanabadilika badilika.
Anawezekana akapatikana kiongozi mwema katika hawa wana wa Israeli, akatengeneza safu yake ya uongozi, akatafuta wasaidizi wazuri, wakasimamia mambo, wakatenda haki, dunia ikapata nafuu. Lakini wakiwepo hawa wema, chini yao kunakuwa kuna watu wengine wanawapigia plani tu ya kuwaondoa. Huyo anatuchelewesha bwana, anatuwekea kauzibe, hafai. Kwa hiyo ndio hichi kinachotokea. Fakhalafa min ba'dihim, baada ya wanaokuwepo kuondoka, wale ambao kidogo wanaonekana wema, wakiondoka tu nafasi yao inachukuliwa na watu wengine. Khalfun, wanakuja wengine walikuwa wanatamani hawa waondoke. Hawa warithul kitaba, wamerithishwa kitabu. Bwana, sisi tuna dini, tumeletewa mtume, kitabu chetu cha muongozo kutoka kwa Mungu hiki. Wanajua kila kitu katika haki na batili, dhambi na thawabu. Wanarithishwa kitabu, wanajua haki na batili, dhambi na thawabu, wanajua dunia na akhira. Lakini qala Ibn Kathiri, mwanawachuoni Ibn Kathiri kwenye aya hii anasema hivi: khalafa min ba'di dhalika aljili, walikuja kushika nafasi baada ya ile generation ya kwanza iliyosimuliwa ya watu wema, alladhi fihim salihun wa talih. Generation ya watu waliotangulia ilikuwa ina watu wazuri na wabaya, lakini wazuri ndo walokuwa wako juu, wamesimamia, wametamalaki. Kwa hiyo walimanage vizuri jamii. Kwenye mchanganyiko wa hao wazuri, chini kuna wabaya wanaotamani hao wazuri waondoke. Kwa hiyo kulikuwa kuna generation nzuri tu ya watu ambao wanajua sisi tuliletewa mtume, mtume huyu alikuwa na kitabu, muongozo wa dini yetu ukoje, lipi linafaa, lipi halifai. Ndio jamii zote zinakuwa zina watu mchanganyiko, hata familia pia. Baba unaweza kuzaa watoto wako watano, wanane, 10, lakini hawanyooki wote. Wengine wananyoka, wengine wanapinda. Na katika hao ambao wamepinda, wanakuwa wanaharakisha wewe mzee uondoke. Wanasema unazingua kwa lugha za kisasa. Wanao mwenyewe dingi anazingua, haondoki tu, kang'ang'ania tu, ananeng'eneka, watoto wako mwenyewe. Kwa hiyo anasema Ibn Kathiri, khalafa min ba'di dhalika aljili alladhi fihim salihun wa talih, lilikuja kuzuka kundi baada ya ile generation ya watu wenye mchanganyiko wa watu wema na wabaya. Khalfun, ikaja ikachukua nafasi generation nyingine, khalfun akhar, generation nyingine. La khaira fihim, hiyo ni ya watu vichaa, hawana kheri yoyote. Wale angalau wenye mtazamo wa kujua kulinda haki za watu, kuchunga uwajibikaji, kuangalia ya kheri na ya shari. Walipoondoka kikaja kizazi kingine ambacho ni cha watu hawana kheri yoyote. Warithul kitaba, hawa ndo wakarithishwa kitabu. Dini yenu ni hii, kitabu chenu ni hiki, mtume wenu alikuwa akaongoza hivi. Wa huwa Tauratu, kitabu chenyewe ni Taurati ambacho wenyewe wanasema wanakikubali. Mayahudi wote wanasema wanakubaliana na Taurati, lakini hawaikubali Injili wala hawaikubali Qur'ani. Hawa wakarithi Taurati an abaihim, kutoka kwa wazazi wao ambao wameshaondoka. Yakhudhuna arada hadha al-adna wa yaquluna sayughfaru lana. Hicho kizazi kilichorithi baada ya kuondoka wazee wao kikarithishwa kitabu cha mwongozo wa dini cha Taurati, wakakisoma kitabu halafu ndo wakaanza kukichakachua. Yakhudhuna arada hadha al-adna, kipaumbele chao kikawa ni mambo ya dunia. Wakapiga hatua kubwa sana za maendeleo ya dunia, kupenda anasa, starehe, mali na vinginevyo.
Sasa aya wanazo, kitabu wanakisoma, lakini kitabu kinapindwa, aya zake zinarekebishwa zikubaliane na yale ambayo kizazi hichi wanayataka. Kipaumbele kikawa ni dunia. Wayakuluna sayughfaru lana, na marekebisho walioyafanya kwenye kitabu cha mwongozo wa dini, viongozi wao hawa wa sasa wakasema hili tutalirekebisha, lisisomeke kama hivyo, hili kwenye utekelezaji wake tutarekebisha kidogo, hatutolitenda kama walivyofanya wale, tutatenda kivinginevyo kisasa. Halafu wayakuluna sayughfaru lana, wanasema tutasamehewa. Kama sisi tu tunasoma kitabu wala takrabu zina, lakini shehe asiyekuwa shehe na mwingineo wanasema haina shehe, inapigwa tu kinyume na utaratibu, halafu wanasema tutasamehewa. Mungu ni Ghafuru Rahim. Tunafanya amendment kama hivyo kiaina, yani yakhudhuna dhalika shay ad-dunyawi, wanachukua vitu vya kidunia, vitu duni, min hutami dunia, ambavyo viwastareheshe viwape manufaa ya dunia, min halalin wa harami. Wao wameondosha mipaka. Kama kuna jambo wameambiwa kwenye dini hili ni haramu, wasema hii ilikuwa zamani, sio sasa. Sasa fanyeni tu kama kawaida. Hii zama nyingine Allah anajua mazingira ya sasa na yale tofauti. Sayughfaru lana, tutasamehewa, fanyeni tu. Ndio kama hayo mambo mnaona sasa, inaidhinishwa, linapitishwa, wanalazimishwa watu kwa nguvu. Musipokubali sharia ya mapenzi ya jinsia moja, tutawawekea vikwazo, tutawafanyia hivi bila ya aibu. Kitabu kipo, mifano ya walioangamizwa ipo, lakini wanathubutu watu macho makavu mchana kutangaza ushenzi wao, alafu wanachukulia ni kawaida. Mungu atatusamehe. Mungu katengeneza jinsia mbili, mwanamme na mwanamke, na jinsia ya tatu kwa kutupa sisi mazingatio, kuna khuntha mushkil. Sasa hivi kuna jinsia zaidi ya 15 za kutayarishwa na binadamu mehmed. Watu wanafanya kwa matamanio yao, wayakuluna sayughfaru lana, kisha wanasema tutasamehewa. Wayakuluna, wanasema mutabajihina, wanasema kwa kebehi, kwa dharau, sayaghfiru Llahu lana ma faalnahu, sisi tupitishe hivi, tusimamie hii mishani yetu, Allah atatusamehe haya tunayoyafanya. Yani unafanya kosa kwa makusudi huku unajua, alafu unamwambia Allah nisamehe. Na kwenda kumuibia fulani leo, unaenda kumuibia mtu kadunduliza mwenyewe vipesa vyake miaka 18 ya kazi, kapata kajenga kijumba chake, kanunua nunua vitu muhimu vya kimaisha, unaenda kuviiba siku moja, halafu bado unasema Mungu akusamehe. Mipango ya kibinadamu hii. Akishakuwa mtu mkorofi ndo anakuwa kama hivi. Kwa hiyo walikuwepo Wayahudi wema, walisimamia haki. Walipoondoka wale wabatili wakachukua nafasi yao, wakayakoroga mambo, ndilo linakuwa silo na lile silo linafanywa liwe ndilo, halafu wanasema sayughfaru lana, tutasamehewa tu, Mungu wetu ni msamehevu. Wa hadha iktiraru minhum wa kadhibun ala Allah, matendo haya kufanywa na watu wenye akili ni kujidanganya, wanajipa matumaini na halafu ni uongo wanamzulia Allah. Yani wewe ujiandae kufanya kosa la makusudi, unajua kuwa ni kosa, halafu useme Allah anajua udhaifu wangu, atanisamehe. Wewe mwenyewe unaandaa mazingira ya kufanya kosa, halafu utengeneze excuse, Allah akusamehe. Wa iyatihim aradun mithluhu yakhudhuhu, Ikitokezea fursa nyingine, wakishafanya moja katika maovu makubwa, ikitokezea fursa nyingine ya kuripiti kufanya ovu jengine, wanaliendea na hilo jengine. Hawasemi tushafanya hili baya tena basi inatosha. Kila ikijitokeza fursa ya wao kufanya makosa wanaitumia, wanafanya makosa kama walivyofanya mara ya kwanza. Yarjiuna, wanarejea. Yarjuna almaghfirata wa hum musirruna ala dhambi. Yarjuna almaghfira, wanataka msamaha kwa Allah, wanatarajia wasamehewe kwa Allah. Wa hum musirruna ala dhambi, hali ya kuwa maisha yao yote ni kuendelea kufanya dhambi. Hapa kaiba, hapa kanyang'anya, huku kaua, huku kadhulumu, huku kasingizia. Kila siku maisha yake ni hivyo. Halafu wanajipa moyo kwa kusema sayughfaru lana, tutasamehewa tu, yote haya tutasamehewa. Kullama laha lahum shay'un min hutami dunya akhadhuhu, kila ikiwatokezea fursa ya mambo yao ya mafanikio ya kidunia wanaitumia. Kila dhambi ikidhihiri kwao yenye manufaa ya dunia wanaifanya. La yubaluna min halalin kana au min haramin, hawabali hili tulilolifanya tumepita njia ya halali au ya haramu, hapazingatiwi halali na haramu. Ujanja kupata tu, wanasema kuwahi hakuna maana. Kwa hiyo watu wanaishi kwa matamanio yao, wanafanya kukidhi malengo yao njia za makosa, halafu bado wanatamaa kuwa wao ni watu wa kheri na watasamehewa. Mungu wao ni mwenye kusamehe. Alam yu'khadh alaihim mithaqul kitabi, kwani hawa watu si walichukua ahadi ya kiapo kwenye kitabu chao? Allah si kama kachukua ahadi kwao yenye uzito wa kiapo. Waliletewa aya wakaambiwa, alla yaqulu ala Allahi illa alhaq, kuhusu mambo ya Allah wasiseme isipokuwa haki, wasimzulie Allah uongo. Kitabu chao sikiliwaambia wasizue uongo. Kila siku wanafanya mambo ya uongo, dhuluma, mauaji, alafu wanasema we are right, tuko sawa tu, Mungu yuko pamoja na sisi na atatusamehe. Kitabu chao hakijawakataza mambo haya? Si waliambiwa wasizue uongo kwenye masala ya Allah? Alistifhamu litawbihi wa taqri'a, aya iko katika mtindo wa swali. Alam yukhadh alaihim mithaqul kitabi, si pamechukuliwa miadi kwao ya kitabu? Kitabu chao kimewaambia alla yaqulu ala Allahi illa alhaqa, kuhusu mambo ya Allah wasiseme isipokuwa ukweli. Mambo ya Allah wasitie uongo ndani yake, wakasingizia wameruhusiwa, wameambiwa watasamehewa, wakati si kweli. Kitabu kimewakataza hivyo. Kwa hiyo hili suala alistifhamu litaubihi wa taqri'a ni suala linalowafedhehesha, linawabeza na kuwataka wakiri kwamba wanachokifanya sio halali, hawafanyi sawa, wanachokifanya sio sahihi. Alam yukhadh alaihimul ahdu almuakkadu fi taurati, kwani si ilichukuliwa ahadi kwao yenye uzito wa kiapo kwenye kitabu cha Taurati? Waliambiwa kwenye Taurati an yaqulu alhaqa wala yukadhibu ala Allah, wakiongea waseme kweli, wasiongee uongo, hasa upande wa mambo ya Allah. Kwenye kitabu chao kimewaambia hivyo, msifanye mambo yenu alafu mkasingizia Allah kawaruhusu. Msiseme uongo kuhusu upande huo. Fakaifa yazumuna annahu sayughfaru lahum ma'a israrihim ala almaasi, inakuwaje sasa watu hawa wenye ahadi ya kiapo waseme watasamehewa pamoja na kwamba wanarudia rudia makosa ya makusudi kila wakati na wanafanya matendo ya kumwasi Allah kila wakati. Wa akli alharami, alafu pia wamezoea kula haramu. Wanasema sisi nahnu abnaullahi wa ahibauhu, wanasema Mayahudi, Nahnu abnaullahi wa ahibauhu, sisi ni watoto wa Mungu na ni vipenzi vyake. Aljannatu lana la lighairina, hiyo janna hiyo imeandaliwa kwa ajili yetu sisi wana wa Israeli, haingii mtu mwingine. Sasa kama pepo ni kwa ajili yao watoto wa Mungu na vipenzi vyake, wengine wote hawana haki mbele ya Mungu. Wao wana haki ya kumtendea yoyote ulimwenguni hapa jambo lolote lile, kwa sababu wao wako upande wa Mungu na Mungu hawalaumu kwenye watakalofanya. Kwa hiyo wao kumuua mtu, kuteketeza watu, kudhulumu mali zao, wamejihalalishia. Wanasema Mungu kawaruhusu hivyo kwa sababu yeye wao ndo anaowapenda. Wadarasu ma fihi, tena cha ajabu hicho kitabu wanachosema wamekiamini wanakisoma. Darasu ma fihi, wanadurusu maagizo yaliyomo kwenye hicho kitabu. Kitabu kimewaaridhia ahadi ya kiapo kwamba wasiseme jambo la uongo kuhusu Allah. Wadarasu ma fihi, na wanadurusu yaliyomo ndani ya hicho kitabu. Si watu wajinga kuwa hawajui wanachokifanya. Yani maana yake fi hadha, katika kauli hii, adhamu tawbihi, kuna kubezwa kuliko kuwa kukubwa mno. Lahum, wanabezwa wao watu wa kitabu, yani wanafanya makosa wakiwa wanajua kuwa haya ni makosa, halafu wanasema uongo, tumeruhusiwa na kwa haya tu Mungu atatusamehe, wakati si kweli. Huwezi kufanya makosa kwa makusudi, dhulma kubwa, halafu ukasema Mungu hili yuradhi nami, yuko upande wangu, atanisamehe. Haiwezekani. Walhalu annahum darasu ma fi kitabi, wanafanya makosa ya makusudi hali ya kuwa wanadurusu maagizo yaliyomo ndani ya kitabu yanayowakataza kufanya makosa hayo. Waarifu ma fihi, na wanayajua maelezo yaliyomo kwenye hicho kitabu. Almaarifata tamma, wanajua totally kitabu, wanakifahamu, wanakisoma, wanayaelewa maagizo ya kitabu hicho. Min alwaidi ala qauli albatil, jinsi Allah alivyokamia waja wake kuongea kauli za batil kama hizo, waliftira, au kuzua mambo ambayo hayapo wakayatia kwenye utekelezaji. Mambo hayapo kabisa, hawajaagizwa, wana create wao vitu vipya, halafu wanawafundisha wafuasi wao hivi vitu sawa, vinatoka kwa Mungu, havina matatizo. Iftiraan ala Allah, kwa kumzulia Allah uongo. Kwa hiyo mtu atakuwa akabeba kitabu kina maandiko, hasomi kilichoandikwa, haruhusiwi kuuliza masuala. Yeye anaambiwa wewe ukiingia kwenye nyumba ya ibada fata maelekezo ya kiongozi wa dini. Kile kitabu anacho mkononi kama pambo tu, haelewi mumin wa dini hizi kilichomo kwenye kitabu. Anaenda verbally, anaenda kwa imla, anakwenda kwenye nyumba ya ibada asikilize maagizo ya viongozi wa dini. Ndio maana Allah akasema ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min duni llahi wal masiha ibn Maryam, wamewafanya wale viongozi wao wa dini kwenye Uyahudi na Unasara ndio miungu wao. Maagizo wanachukua kwa wale, sio yale halali yaliyotoka kwa Mungu. Kitabu anacho hakielewi muumini huyu, anachukua maagizo ya kiongozi wa dini, maagizo wanayotunga wenyewe. Huyo Mungu anasingiziwa uongo tu, hilo la bwana, kumbe bwana wenyewe ndo huyu anayevaa suruali. Wadaru lakhiratu khairu lilladhina yattaqun, na hali ya kwamba nyumba ya akhira, yani maisha ya akhira, khairu lilladhina yattaqun, maisha ya akhira ndiyo maisha bora, lakini kwa wale wacha Mungu. Hutaki kuishi maisha ya takwa, wewe huna marejeo mazuri ukiondoka hapa. Kwa hiyo unatakiwa utumie muda wako huu kwa faida, ukiondoka hapa uwe unapo pa kufikia huko unakokwenda. Maisha ni ya huko yaliyokuwa hayana mwisho.
Sio haya leo upo kesho unaondoka. Wadarul akhiratu khairun lilladhina yattaqun, na inajulikana fika kwamba maisha ya akhera ni bora kwa wale wanaomcha Mungu. Ai, maana yake wal akhiratu khairun lilladhina yattaquna Allah bitarki lharami, maisha ya akhera ni maisha bora zaidi kwa wale wanaomwogopa Mungu kwa kuacha aliyoyaharamisha. Usiue manake usiue, usidhulumu maana yake usidhulumu. Huwezi kusema mimi nimehalalishiwa kudhulumu, kula mali za watu wajinga. Nani kakuruhusu? Huwezi kusema hivyo. Wayahudi ndio wamesema laisa alaina fil ummiyina sabila, sisi hatuna njia za kutiwa lawamani mbele ya Allah kwa kula mali za watu wajinga. Tumeruhusiwa kula mali zao wajinga. Wao werevu wana right ya kuishi vizuri kwa kudhulumu mali za wajinga. Sasa hiyo ni kauli ya uongo, wanamzulia Allah uongo. Afala taqilun, sasa nyinyi hamna akili? Hamjaambiwa kwamba hapa duniani ni mahala pa kuchuma? Mnachokichuma hapa ndo mtaenda kutumia huko mnakokwenda kwenye maisha ya milele. Mbona mnajiharibia huko kwenye maisha ya milele, kwenye mahala pa muhimu sana pa kuchuma, hamchumi kheri? Afala taqilun, tuseme hamna akili. Na hili ni swala, imemalizia aya kwa swala. Alistifhamu lilinkari, swala lililomalizia kwenye aya ni la kukataa, yani afala tanzajirun, afala yanzajiruna wa yaqilun. Hawa watu hawakataziki, hawagombeki, wakatumia akili zao vizuri kujua lenye faida na hasara. Walmuradu annahum law kanu uqalaa, makusudio ya aya kama hawa watu wangelikuwa wana akili, lama atharu lfani ala albaqiya, wasingechagua dunia wakadharau akhera. Dunia inaondoka leo kesho, wakiondoka hapa ndo wanaenda akhera ambayo ya kudumu milele. Lakini hawa watu hawatumii akili zao vizuri. Ingelikuwa wanatumia akili zao vizuri, wasingeliharibu akhera yao kwa kuharibu dunia ambayo ndio ya kutafutia akhera. Wangelikuwa makini kwenye maisha yao ya dunia, wakafanya vizuri, ili vile vizuri wanavyovifanya duniani vikawaweke pazuri kwenye akhera yao. Lakini wanapoharibu kwa kufanya maovu katika dunia hii, wanajiharibia mahala pao pa milele kwenye akhera wanakokwenda. Kwa hiyo hawatumii akili zao vizuri. Na kwa leo tunamalizia aya hii ya mwisho kwenye passage hii, walladhina yumassikuna alkitaba wa aqamu salah. Hata hawa watu wa kitabu na wale waliokuja baada yao, Allah anasema walladhina yumassikuna bilkitabi wa aqamu salah, wale watu wote wanaoshikamana vizuri na mafunzo ya kitabu wakasoma halafu wakayafanyia kazi maagizo yake. Atamasuk ni kushikilia kitu. Kwa hiyo wewe unasoma Qur'ani, ukikuta amri wewe ndo unaamrishwa uitekeleze, ndo tamasuki hiyo. Ukikuta katazo kwenye aya za Qur'ani na wewe ndo unaisoma, ndo unakatazwa wewe ukatazike. Ukikuta advertisement humu kuna jambo limetangazwa sana, limehamasishwa sana, wewe uhamasike na hilo, beba, fanyia kazi. Hichi kitabu sio cha show tu, usomwa siku ya hitima halafu wala huzingatii Fatiha pap ukaondoka. Soma kwa umakini, uzingatie ujumbe uliomo ndani yake, halafu maisha yako yawe yanaakisi ulichokisoma kwa kukitia kwenye utekelezaji. Hao ndo wanaosifiwa, walladhina yumassikuna bilkitabi, wale watu wanaoshikamana na maagizo ya kitabu, wa aqamu salata, na katika maisha yao wakawa wanadumisha sala, wanasoma kitabu chao cha mwongozo, wanakifanyia kazi na wanaswali. Yatamasikuna fi umuri dinihim bima anzalahu Allahu, mambo yao yote ya dini wanatekeleza kwa mujibu wa maagizo aliyoyateremsha Allah kwenye kitabu. Wayuhafidhuna ala adai sala, Na wanahifadhi utekelezwaji wa sala zao. Fi awqatiha, wanazisali sala zao kwenye nyakati zake. Adhuhuri inasaliwa adhuhuri, alasiri inasaliwa alasiri, magharibi ndani ya wakati wake wa magharibi, aisha ndani ya aisha, asubuhi na wakati wake wa asubuhi. Watakaofanya hivyo, inna la nudhi'u ajra almuslihin, hao ndio watu waliofanya vyema na sisi hatutopoteza ujira wao. Inna, hakika sisi, la nudhi'u ajra almuslihin, hatutopoteza ujira, malipo ya watu waliofanya vizuri. Anayetaka marejeo mema akhera yake afanye vizuri kwenye dunia yake. Wanaofanya vizuri kwenye dunia yao hatuwapotezei ujira wao, maksi zao tunawatunzia. We ni mtahiniwa, na ukishaondoka hapa ndo unakwenda kupewa matokeo ya mtihani wako. Hapa ufanye vizuri ili baada ya kuondoka hapa unakoenda ukafurahi. Hutaki kutayarisha hapa mambo mazuri, unaenda huko una zero au una minus, unakuwa umejidhuru mwenyewe, hujamdhuru yoyote. La nudhi'u ajrahum, hatupotezi ujira wa waliotenda mambo yao mema. Bal, lakini badala ya kupoteza, nujzihim ala tamasukihim wa salahihim, tutakwenda kuwalipa akhera kwa jinsi walivyoshikamana na maagizo ya kitabu wakayatendea haki, na jinsi walivyodumu kwenye sala zao ambayo ni mawasiliano baina yao na muumba wao. Tunakwenda kuwalipa akhera waliofanya vyema afdala wa akrama aljazai, malipo bora na matukufu zaidi. Unafanya hapa kadiri utakavyofanya, ukirudi unakwenda kupewa ripoti ya ufanyaji wako, kiwango cha ubora wa kazi yako, na unalipwa bila ya kupunjwa chochote. Kwa leo inshallah tutaishia kwenye aya hiyo ya 170, 171 tutakuja kusoma katika darsa inayofuata biidhnillahi taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Wa idh ta'adhana rabbuk, kumbusha ewe Muhammad katika kitabu chako hiki alipoagiza Mola wako, kawaagiza nyinyi mliopewa kitabu, na maagizo mlioagizwa nyinyi yanawahusu watu wa kitabu. Watu wa Qur'ani wamepewa kwenye Qur'ani yao maagizo ambayo yanawahusu na watu wa Taurati na Injili na Zaburi na vinginevyo. Maagizo yote yanatoka mahala pamoja kwenye Lauhil Mahfuz, yote yanatoka kwa Allah. Kwenye vitabu vyake Allah kaagiza hivi la yab'athanna alaihim, hawa wana wa Israeli hawa Allah atawatolea viumbe wake ila yaumil qiyama. Tena sio sasa tu, muda wote ambao dunia itaendelea kuwepo, hawa wana wa Israeli kuna azimio hilo linawahusu mpaka kitakuja kiyama. Allah atawatolea katika maisha haya man yasumuhum su'al adhab, kiumbe katika viumbe wake ambaye atawaonjesha adhabu mbaya. Firauni kawatesa, Hitler tunaambiwa kawatesa, kama ambavyo na Uislamu nao ulivyokuja umewatesa. Ndio maana wanachuki nao kwa kiwango kikubwa mpaka sasa. Kwa hiyo Allah kawapa adabu hiyo kwa makosa yao ya muda mrefu huko nyuma, na yanaendelea mpaka sasa, hawajataka kuyaacha. Kaagiza Allah kwenye kitabu chake, la yab'athanna alaihim ila yaumil qiyama, atawatolea wana wa Israeli mpaka siku ya Kiyama, man yasumuhum su'al adhab, atakayewaonjesha adhabu mbaya. Inna rabbaka lasari'ul iqab, hakika Mola wako ni mwepesi wa kuadhibu. Adhabu nyingine ndogo ndogo huzileta hapa hapa duniani. Akasema wala nudhiqannahum min al'adhabil adna duna al'adhabil akbari la'allahum yarji'un.
Watu huwa tunawaonjesha adhabu ndogo ndogo za duniani kabla ya hizo adhabu kubwa za akhera. Lengo la hizi adhabu ndogo ndogo za duniani wajifunze kitu, laallahum yarjiun, warudi kwenye utaratibu, wasilimu, wamuogope Mungu, ndo makusudio yake. Kwa hiyo adhabu zitakuwepo, wataletewa viumbe watakaowazidi nguvu wawaadhibu, kama ambavyo wao wakiwazidi watu wengine nguvu wanawaadhibu. Kutesa kwa zamu, wanasema watu wa mjini. Kwa hiyo watatesa, lakini Allah na yeye atawaletea wa kuwatesa na wao mpaka siku ya Kiyama. Inna rabbaka la sari'ul iqab, hakika Mola wako ni mwepesi wa kuadhibu. Wa innahu la ghafurur rahim, na Allah huyo huyo ni mwingi wa kusamehe kwa wale wanaojirekebisha wakarudi haraka haraka. Rahimun, ni mwenye rehema, huwatoa kwenye maafa akawaonyesha njia ya saada. Waqata'nahum fil ardi umama, tumewagawa wana wa Israeli katika hii ardhi makundi makundi. Minhum salihuna wa minhum duna dhalik, wamo miongoni mwao wema, lakini wale wema huwa hawaonekani, wamezidiwa na waovu. Minhum salihun, miongoni mwao wamo wema, wa minhum duna dhalik, na miongoni mwao wamo wengine kinyume na hivyo, yani sio wema, wamo makhabithi, na makhabithi huwa ni wengi na hujitamalaki kwa nguvu, wakadhihirisha nguvu zao. Wale wema huwa wema wao haujitokezi, unazidiwa na wenye maovu. Wabalawnahum bilhasanati wasayiati la'allahum yarji'un, na pia wana Waisraeli hawa huwa tunawapa mitihani kwenye mambo mazuri na mambo mabaya. Lengo la hiyo mitihani la'allahum yarji'un, ili warudi, waogope, wafate utaratibu, wasilimu. Fakhalafa min ba'dihim khalfun, lakini hujitokeza baada ya kuondoka wale wanaoonekana wazuri, hujitokeza kundi jingine, kizazi kipya. Warithul kitaba, hichi hurithishwa kitabu, dini yetu hii, kitabu chetu hiki, mtume wetu huyu. Lakini wakikipitia hicho kitabu, yaakhudhuna arada hadha aladna, kipaumbele chao wanayachukua yale mazuri ya kunogesha dunia yao. Wanapenda sana starehe ya dunia, na hayo ya dunia yanachukuliwa si kwa kuzingatia halali na haramu. Lengo sisi lazima tuwe juu, tuwe juu tu kwa njia yoyote. Wayaquluna sayughfaru lana, alafu wenyewe wanasema tutasamehewa. Tunafanya hivi sivyo tulivyoagizwa, lakini tutasamehewa. Wa in yatihim aradun mithluhu, likitokezea jengine la dunia yao kama lile, yakhudhuhu, wanaliendea pia. Juzi wameua, leo wamenyang'anya mali, kesho kutwa wanafanya hili, kesho kutwa wanafanya hili, leo wanavuruga mji, kesho kutwa wamefisidi hichi. Kila siku wanafanya maovu, halafu kauli yao ndo ile ile, sayughfaru lana. Ina maana unatubu kila siku, na mtume wetu Muhammad katuambia innama taubatu ma'al istimrari taubatul kadhibin. Mtu kukaa akatubia kosa, Mola wangu nimekukosea, naomba unisamehe. Kosa ulokosea unalijua mwenyewe, unaomba msamaha ukahakikisha Mungu anasikia maombi na anasamehe wenye kuomba msamaha. Alafu sema hili nishasamehewa, kesho unaenda kulifanya lile lile. Mtume anasema hiyo ni istimrar, ni kuendeleza kosa. Kwa hiyo wewe umejiwekea utaratibu, madam Mungu anasamehe, nikifanya usiku asubuhi namuomba msamaha, nikifanya mchana usiku namuomba msamaha, lakini kosa hili siachi, siachi. Wewe huombi msamaha. Innama taubatu mali istimrari taubatul kadhibin, toba anayofanya mtu pamoja na kuendeleza lile analoliombea toba, hii ni toba ya watu waongo, husamehewi ng'o. Acha lile jambo halafu lisikufurahishe, ujute kwa nini ulifanya na utie nia kuwa hutofanya tena. Hayo ndo masharti ya toba.
Akijiridhisha Allah umetubu kweli, ndo anakusamehe, anakuwa ni mwepesi wa kusamehe. Lakini kama unamtania, nisamehe, unaenda kufanya lile lile, nisamehe, unarudia lile lile, hiyo ni taubatul kadhibin, toba ya watu waongo, na watu waongo hawasamehewi. Kwa hiyo ndicho wanachokifanya hawa mabwana wana wa Israeli. Fakhalafa min ba'dihim khalfun, kimekuja kizazi kingine baada ya kile cha kwanza. Warithul kitaba, kikarithishwa kitabu. Yakhudhuna aradha hadha aladna, wanachukua mafao ya hii dunia, maslahi ya dunia. Wayaquluna sayaghfaru lana, wanayachukua isivyo halali mafao ya dunia, alafu wanasema tutasamehewa. Wa in yatihim aradun mithluhu, ikitokezea siku nyingine chansi ya kufanya kama lile, yakhudhuhu, wanaliendea tena. Kwa hiyo kazi yao kila siku ni kufanya fujo, alafu wakasema tutasamehewa. Alam yukhadh alaihim mithaqul kitabi, kwani haikuchukuliwa ahadi yenye uzito wa kiapo kwenye kitabu chao? Ahadi gani hiyo? Wamechukua ahadi kwa Mola wao, alla yaqulu ala Allahi illa alhaqa, wasiseme kwa Allah isipokuwa waseme haki, yani wasiseme uongo, wasiseme batil kuhusiana na mambo ya Allah. Wadarasu ma fihi, na wameyasoma yaliyomo kwenye hicho kitabu chao, wanajua walichoagizwa. Wadarul akhiratu khairun lilladhina yattaqun, na maisha ya akhera ni bora kwa wale wanaomcha Mungu. Kwa hiyo hawatengenezi maisha yao yakawa bora kwa ucha Mungu. Afala taqilun, hivi nyinyi hamtumii akili zenu vizuri? Afala taqilun, tuseme hamna akili, hamtumii akili. Walladhina yumassikuna bilkitabi, na wale watu wote ambao wanashikamana vizuri na maagizo ya kitabu wakayatendea haki, wa aqamu salata, na wakasimamisha swala zao, inna la nudhi'u ajra almuslihin, sisi hatupotezi ujira wa waliotenda vyema. Ukitenda vyema unajitendea mwenyewe, malipo yako yako mbele ya Allah hayatopotezwa. Kwa leo inshallah tunafikia hapo. Ala hadha alqadri yaqif, wallahu a'lamu, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwingine kidogo
Naam.
wakati wa kufahamu
Mazingira. Wako wengine wako huru, hawaishi pale ambapo pana utawala wenye mikakati. Huko wanatekeleza ibada zao vizuri, wanaendesha taasisi za dini, wanashirikiana na Waislamu wengine. Lakini wengine walioko pale wanaishi kama yale maisha aliyokuwa anaishi yule rajulun mu'minun min ali Firaun. Wanaficha imani zao kwa sababu ya usalama, na si kosa kufanya hivi. Kuna mazingira mengine wanaambia, bwana, hapa hatutaki kuona swala zako hizo. Siku tukikuona unasali utashika adabu yako, utasali mwenyewe kwa tahadhari. Lakini ukiwa mahala ambapo uko huru kusali, unashiriki swala za jamaa na watu kama kawaida na haina tatizo lolote. Inawezekana Myahudi lakini raia wa Canada, taratibu za Canada yeye hazijambana kufanya mambo yake ya kiibada au ya kiimani, anafanya. Lakini Myahudi yuko Uyahudi, akisema anasilimu wataambia wewe unatusaliti. Umenifahamu? Kwa hiyo kila mtu anayepewa kilema hupewa na mwendo wake. Wallahu aalam.
Na la mwisho hiyo nje ya darasa, ile kijana Mwenyezi Mungu amjalie kampa uwezo sio kumwajiri mzee katika eneo kama hilo, hili ni bora.
Ni kinyume na murua. Unaweza ukamwajiri mzee, lakini dini imekuwekea utaratibu kuhusu kukaa na mzee wako. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma.
Mtu mwenye kiburi kama hivyo, wewe ulizaliwa na huyu mzee katupa vyake, wakati wake, nguvu zake, kakutunza mwanawe ukue, kakusomesha elimu ya msingi, sekondari, mpaka ukafika ulikofika. Hata kama ulienda kwa mkopo wako mwenyewe uko juu, lakini huyu bado ni mzee wako, lazima umuheshimu. Kama umeoa mke, sheria imekulazimisha umuhudumie, umtafutie makazi mahala pa kukaa. Sasa wewe ukisema anataka mwanamke mwenye kazi yake bwana, nyumba yake, sio right kwa mwanamke tena yeye akulishe wewe. Jukumu lako kama mume liko pale pale, na hasa Allah akikupa mtoto, watoto wanaokuja wewe ndo answerable wa kuwatunza, na jukumu la mtoto kumtunza mzazi wake liko pale pale. Sasa ukimwajiri kwa lengo la kumdhalilisha kama hivyo, kumfokea fokea, komandi za ajabu ajabu, maneno ya shombo, hiyo sio discipline kwenye dini yetu. Hata kama hakufanyii kazi, una haki ya kumtunza mzazi wako na kumfanyia ihsani. Ni haki yako wewe au haki yake yeye kwako. Lakini sema mzee, kaa hapa kidogo ushughulishe, pengine mzee ana experience, ya heshima yake umwekee. Ikoje hiyo? Imejibika vizuri? Haya, inshallah. Namkumbuka kuna mzee mmoja alikuwa mwanajeshi wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Alikuwa anafanya kazi hapa kikosi cha 672 Welezo. Kapata watoto wake, walipokuwa wakubwa, mtaji wake baba ana access kule kambini. Ilipokuja uajiri mpya akasema na mimi nina mwanangu, akamuunganisha mwanawe. Lakini mwanawe ana mabanda kidogo, kaenda huko juu katika masomo ya juu, kweli kapata kazi jeshini. Baba yupo yeye dereva dereva tu pale, anaendesha endesha gari zile za jeshi. Sasa mtoto kapata kazi, kaenda masomoni, karudi ofisa. Siku aliporudi mtoto, mzee ikabidi ang'ang'anie ndo. Na mtoto kapokea saluti, akamwambia shikamoo baba. Mzee siku ile ile kaandika barua ya resign, akasema mie kazi basi. Wake kwa taratibu za kazi lazima ampe heshima mwanawe. Na mtoto kapokea heshima. Ofisa sasa. Mzee ndo yupo anaburuza magari tu. Kaacha kazi. Sasa mtoto hakumtupa mzazi wake. Kapokea saluti alafu akampa shikamoo. Hiyo ndo inavyotakiwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.